Mtakatifu, Mungu uketie mahali pa juu sana palipoinuliwa kwenye kiti chako cha rehema, na Baba utukufu, ninakushukuru kwa ajili ya siku nzuri ya Alhamisi ya leo ambayo Baba umeifanya kwa utukufu wa jina lako. Ninakushukuru Mungu ambaye umetufadhili kwa namna ya kipekee kabisa usiku mzima tulivyokuwa tumepumzika. Sisi tunalindwa kwa nguvu zako Mungu kwa njia ya imani iliyo katika Kristo Yesu. Na kwa sababu ya nguvu zako ndio maana tuko hivi tulivyo. Kwa sababu ya nguvu zako ndio maana Bwana tunafurahia utukufu wako. Ninakushukuru Baba yangu, ninakutukuza Mungu mwaminifu uliyetujalia rehema na kweli, na ikakupendeza katika ratiba ya kumbukumbu lako e Bwana, ya kwamba ukatupe nafasi tena nyingine ili Mungu wetu tukaweze kukutumikia. Tuna kila sababu ya kuliinua jina lako. Tuna kila sababu ya kukutukuza Mungu wa miungu. Asante, huenda kilio kikaja usiku, lakini asubuhi wewe huwa unaleta furaha. Tunaona furaha ya neema yako ya wokovu tena Alhamisi ya leo. Tunaona furaha ya neema ya uzima wako tena Alhamisi ya leo. Tunaona furaha yako Mungu. Furaha yako Mungu ndizo nguvu zetu. Kwa hiyo tunakushukuru Baba yetu kwa jinsi ambavyo tunaenda kutembea katika nguvu zako kwa furaha yako uliyoachilia juu yetu. Baba, ninaomba ukatufadhili tena. Pokea sifa, heshima na utukufu Mungu, maana ndiwe Mungu utendaye mambo yote kwa kadiri ya neema yako. Na mimi ninakushukuru kwa ajili ya majira haya na wakati huu mzuri unapoenda kusema nasi, tufunulie akili zetu tukaweze kuelewa na maandiko katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana Mungu, jana nilijenga msingi wa somo fupi ambalo nililipa kichwa cha somo Tunda la Roho Mtakatifu. Tunda la Roho Mtakatifu. Tukasoma Wagalatia sura ya 5 kuanzia mstari wa 22. Neno la Mungu linasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Na hao walio katika Kristo Yesu wameusulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Tukiishi kwa Roho na tuenende kwa Roho. Tusijisifu bure tukichokozana na kuhusudiana. Tulisoma somo hili na tukajenga msingi kwa ajili ya tunda la Roho Mtakatifu. Tukajifunza kwamba tunda la Roho Mtakatifu ndani yetu linapaswa kukua na kuonyesha tabia halisi ya Kristo ndani yetu. Na kwa sehemu niligusia tunda la Roho Mtakatifu ambalo tulilipa jina la amani, ambalo ukiangalia kwenye matunda ya Roho Mtakatifu yanayotajwa kwenye Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22 na 23 ni tunda la tatu. Tuligusia kidogo sana, na mimi ninataka nirejee pale ambapo nilipogusia jana. Kimsingi nilisema hivi, nilisema matunda ya Roho Mtakatifu ni tabia ambazo Roho Mtakatifu anazikuza ndani yetu tunapompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Kwa kadiri tunavyokuwa kiimani, tunda la Roho Mtakatifu linaendelea kukua ndani yetu. Na nikajenga msingi kwamba tunda lolote la kiuhalisia la kifiziki ambalo tunaweza tukaliona huwa linatokea kwenye mti pale tu mti huo unapokuwa umekomaa, hivyo kufikia uwezo wa kuzaa matunda. Kama mti haujafikia uwezo wa kuzaa matunda, huwezi ukauona kuwa na matunda. Watoto wa Mungu pia wanapookoka Matunda haya ya Roho Mtakatifu huwa yanapaswa kujidhihirisha, yanapaswa kuanza kujidhihirisha kuanzia siku ya kwanza mtu anapookoka, na jinsi anavyozidi kukua, tabia hizi za Mungu zinazokuwa ndani yetu siku kwa siku zinazidi kukua na kudhihirika. Kwa hiyo nikasema kama tunataka kukua katika matunda ya Roho Mtakatifu, lazima tufanye kile ambacho Bwana Yesu anakisema kwenye Yohana sura 15 mstari wa 4 na wa 5. Anasema, kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamuwezi kufanya neno lolote. Sasa ndio utaelewa kwamba ili tuweze kumzalia Yesu matunda, lazima tuwe ndani ya Yesu, lazima tumpende, lazima tumtumikie, lazima tumjue Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Jambo moja la msingi unapaswa kuwa nalo, na nisingetamani ukavunjika moyo unaposikia kwa habari ya matunda haya ya Roho Mtakatifu. Inawezekana kabisa wewe ndani yako ukawa huoni kama tunda hili limekuwa, lakini nataka nikutie moyo, kwamba matunda haya huwa yanakuwa kwa kadiri tunavyomkaribia Mungu. Muhimu kuzingatia kile Bwana anafanya ndani yako leo. Kuna nini ambacho unasikia ndani yako Mungu anafanya? Hebu zingatia hicho kitu. Endelea kutembea naye kwa uaminifu, huku ukijifunza kutii, na taratibu Bwana ataendelea kukukuza. Tunda la Roho Mtakatifu litaendelea kukua. Tunda la Roho Mtakatifu litaendelea kukua na kukua na kukua. Kwa hiyo nilijenga msingi huo. Warumi sura 12 mstari wa 18, Biblia inasema hivi: kama yamkini kwa upande wenu mkae katika amani na watu wote. Nilisema kinyume cha amani ni vita. Kinyume cha amani ni machafuko. Ni machafuko. Sasa sisi wanadamu tangu Adam na Eva, wazazi wetu wa asili, tangu walivyoharibu pale kwenye bustani ya Edeni, mwanangu, tunazaliwa katika vita. Asili ya dhambi ndani ya miili yetu kila siku inatangaza vita na Mungu na haki yake. Mtume Paulo akielezea hali hii anasema kwenye Warumi sura 7 mstari wa 15 mpaka wa 20, anaeleza namna ambavyo vita katika mwili wetu vimejipanga kukaa kinyume na Mungu. Anafika mahali anasema, hata yale nitakayo kuyafanya maskini wa Mungu hata siyafanya. Yale nisiyoyataka kuyafanya ndio ninajikuta ninafanya. Anasema unajua ni kwa sababu gani? Kwa sababu ndani yangu, ndani ya mwili wangu halikai neno jema. Kutaka ninataka, kutenda lilo jema siwezi kufanya, maskini wa Mungu. Anasema kwa maana lile jema nilipendalo silitendi, bali lile baya nisilolipenda ndio nalitenda. Kwa hiyo anasema kwa sababu kama lile nisilolipenda ndio nilitendalo, sio sasa mimi nafsi yangu mimi nitendaye, lakini ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Mpendwa mwana wa Mungu, iko dhambi ndani yetu ambayo siku zote inakaa kinyume na mapenzi ya Mungu. Iko dhambi, iko asili ya dhambi, tusipoishughulikia ndani yetu, siku zote tutakaa kinyume na mapenzi ya Mungu. Mwili, mawazo, kila siku yako kwenye vita na Mungu, yako kwenye vita na haki ya Mungu. Kwa hiyo ni muhimu tukazingatia hilo, kwa sababu vita hii ya asili ya dhambi ndani ya miili yetu, ndiyo maana Mungu akamtuma mwana wake mpendwa Yesu Kristo, ambaye anatajwa, anatabiriwa kama mfalme wa amani. Ukumbuke Mungu mwenyewe alipata kujitambulisha miaka ya zamani sana kwamba yeye pia ni Mungu wa amani. Kwa lugha ya Kiebrania ambayo imetumika kwenye Biblia, anaitwa Yehova Shalom, Mungu aletaye amani. Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai alipokuwa anatabiriwa kuzaliwa kwake, alitajwa pia kama mfalme wa amani, na alitajwa kama mfalme wa amani Kwa sababu anakuja kuleta amani duniani, anakuja kuleta amani ndani yetu, amani ambayo mpendo wangu tunaipata kwa sababu ya kumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Nilisema jana, ni amani ambayo huwezi ukaipata kwenye mall yoyote, kwenye duka lolote, kwenye supermarket yoyote, huwezi ukaipata, huwezi ukaipata amani hiyo. Kwa hiyo dhambi ilivyoingia duniani ilitutenga sisi na Mungu, ilileta uadui kati yetu na Mungu. Hivyo Mungu Baba akaamua kumtuma mwana wake wa pekee mpendwa wetu Yesu Kristo ili kuleta amani kati yetu na Mungu. Isaya 9:6 anasema, kwa maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani. Mungu ni mwanzilishi wa amani, mpendwa wangu. Yeye ni mwanzilishi wa amani. Hata kabla ya mwana wake mpendwa kuzaliwa hapa duniani akitabiriwa kama mfalme wa amani, yeye Mungu alikwisha kujitambulisha kama Mungu Yehova Shalom, yani Mungu aletaye amani. Na Bwana Yesu alivyokuja kuleta upendo wake wa kweli na kuhuisha mahusiano ya wanadamu na Mungu aliye hai, alifanya hivi ili tuwe na amani, na hili iligharimu uhai wake kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Nabii Isaya anazungumza kwenye Isaya 53 mstari wa 5, anasema bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Mpendo wangu, mara nyingi sana tunapopata nafasi ya kumwombea mtu yeyote, huwa napenda sana kusisitiza swala hili la kutengeneza au kuhuisha mahusiano ya mtu na Mungu aliye hai, maana ni la muhimu kuliko ishara na miujiza ambayo mara kadhaa huwa tunaitamani kwenye maisha yetu. Ni muhimu sana jambo hili, kutengeneza mahusiano yetu na Mungu. Sasa kwa maandiko haya utajua Mungu mwenyewe tangu Adamu alivyoanguka katika dhambi, amejitahidi sana kuhakikisha anatafuta namna ya kuleta amani kati yetu wanadamu na yeye Mungu aliye hai. Kitendo chake cha kumtoa mwana wake mpendwa Yesu Kristo ni dhahiri yeye ametengeneza daraja la amani ndani yetu na kati yetu na yeye. Hatuwezi hata siku moja tukawa na amani kama dhambi itatawala miili yetu. Hatuwezi tukawa na amani. Hatuwezi tukawa na amani kama tumeharibu mahusiano yetu na Mungu. Hatuwezi. Kwa ndio maana utaona ni muhimu tupate tunda hili la amani. Tunalipata tunda hili la amani kwa kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Hii ndio hatua ya kwanza. Tunapogeuka kuacha dhambi na kupokea wokovu, Mungu anaweka tunda hili ndani yetu. Tunapoamua kumrudia Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, yamkini tulianguka katika dhambi, basi tukimrudia Yesu, Baba yetu wa mbinguni hurejesha tunda hili la amani ndani yetu kwa upya. Hakuna amani kwa waovu. Wewe mwenyewe ni shahidi, huwezi ukawa na amani katika kuishi katika lindi la uovu, makosa na dhambi. Huwezi. Tunapoishi maisha ya uaminifu mbele za Mungu, basi yeye huachilia tunda hili ndani yetu. Na ndio maana tunda hili ni muhimu kuchipuka ndani ya kanisa, ni muhimu kuchipuka ndani yetu kila siku, ili tuonyeshe upendo huu mkuu wa Mungu ambaye ni wa usuluhishi kati yetu. Hamna namna ya kuelezea amani ya Mungu kwa maneno ya kibinadamu ukaelewa vizuri. Huwa napenda kusema mtu akijifunza kuwa na Roho Mtakatifu maishani mwake atashangaa sana jinsi amani ya Mungu itakavyokuwa ikimuongoza maisha yake. Amani hii itakusaidia kuamua mambo mengi. Mtume Paulo akielezea amani ya Mungu inavyozidi kipimo cha kawaida cha kibinadamu, anasema kwenye Wafilipi 4 mstari wa 5 mpaka wa 7, anasema msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu, na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Mpendo wangu, amani ya Mungu inazidi akili zetu. Amani ya Mungu inazidi akili zetu. Ndiyo maana ni muhimu tukaitumia amani ya Mungu kufanya maamuzi. Wakati mwingi tunapokuwa kwenye maamuzi, Tunapotembea kwenye mazingira ambayo tunapaswa kufanya maamuzi yoyote yale, maamuzi kwenye kanisa, maamuzi kwenye biashara, maamuzi kwenye ndoa, maamuzi kwenye biashara zetu na kazi zetu za kila siku, amani ya Kristo huwa inahusika katika kufanya maamuzi. Katika mazingira ambayo unaona amani ya Kristo huna ndani yako kwa ajili ya jambo fulani, usilazimishe kulitenda. Usilazimishe kulitenda, mpendo wangu, kwa sababu ukilazimisha kutenda utajikuta unaharibikiwa. Ndio maana ni muhimu ukasikiliza amani ya Kristo inaamuaje ndani yako. Amani ya Kristo inapaswa kuamua kwa habari ya mustakabali wa maisha yetu, inapaswa kuamua kwa habari ya mahusiano yetu ya kila siku, inapaswa kuamua kwa ajili ya mambo kadha wa kadha kwenye maisha yetu. Mpendwa mwana wa Mungu, ikiwa watu duniani wanatafuta amani kwa udi na uvumba, mataifa yanatafuta amani kati ya mataifa na mataifa, makabila yanatafuta amani kati ya makabila na makabila, falme zinatafuta amani kati ya falme na falme, je, si zaidi sana tuliozaliwa mara ya pili na mfalme wa amani? Mwandishi wa kitabu cha Waebrania anasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa na mtu. Mwandishi huyu anasema wazi, ili tuweze kumwona Mungu lazima tuwe na amani na kuishi maisha ya utakatifu. Lazima tuwe na amani na tuishi maisha ya utakatifu. Ni ombi langu mpendwa mwana wa Mungu kwamba Roho Mtakatifu atusaidie kuishi maisha ya amani. Mpendwa wangu, kila mtoto wa Mungu aliyezaliwa mara ya pili ana wajibu wa kutafuta amani na kila mtu. Ninafahamu wakati mwingine kutafuta amani na kila mtu sio jambo jepesi. Ninafahamu jambo hili vizuri sana. Lakini kwa kadiri tupatavyo nafasi, kwa kadiri tutakavyoweza, ni muhimu kutafuta amani na watu wote. Mume atafute amani na mke wake, mke atafute amani na mume wake, mtoto atafute amani na mzazi wake, wazazi watafute amani na watoto wao, dada atafute amani na kaka, kaka atafute amani na dada, waumini watafute amani na viongozi wao, na viongozi wao watafute amani na washirika wao, mtu na jirani yake, ndugu kwa ndugu, mfanyakazi kwa mfanyakazi, wafanyakazi kwa mabosi. Kwa nguvu zako zote jitahidi kuishi kwa amani na watu wote. Kwa kufanya hivyo unatimiza wajibu wako kwa Kristo, maana yeye anasema heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Wapatanishi ni watafuta amani, na hili ni jambo linalopaswa kufanyiwa mazoezi mara kwa mara. Utakatifu, ndugu yangu, ni mazoezi. Paulo anasema tujizoeze kupata utauwa, kwa sababu kujizoeza kupata nguvu za mwili kunafaa kidogo, lakini utauwa unafaa kwa mambo yote. Unayo ahadi ya uzima wa sasa na ule utakao kuwepo baadaye. Ndiyo Biblia inavyosema hivyo, tutafute amani. Amani ya Mungu inaweza kutusaidia fanya maamuzi kwenye maisha yetu ya kila siku. Vijana, itumieni amani ya Mungu kufanya maamuzi kwenye mahusiano yenu. Kwenye mahusiano yoyote unapoona huna amani, usilazimishe, maana yake Mungu hataki. Na kuna wakati tusilazimishe kuwa na amani. Ndugu, tumruhusu Mungu aseme na mioyo yetu. Turuhusu Roho Mtakatifu azungumze na mioyo yetu. Tumruhusu huyo Mungu anayeishi azungumze na maisha yetu, ili amani yake ndani yetu iweze kuamua, iweze kuamua, iweze kuamua, iweze kuamua. Hili ndilo jambo ambalo nimetamani kusema na wewe katika siku nzuri ya Alhamisi ya leo. Sasa nikumbushe mambo mawili. Kesho ni siku nzuri ambayo tunaenda kujidhabihu tena kwenye maombi yetu ya kufunga ya masaa 12. Nitakuletea mwongozo maalumu wa mahitaji ambayo ninataka twende tukaombe, lakini pia nikukumbushe mtu wa Nachingwea, leo ni siku ya tatu ya mkutano wetu wa Injili ambao tumekuwa nao kuanzia siku ya Jumanne. Mkutano huu tumekuwa tukiufanya katika viwanja vya Likandamba na kwa kweli tumekuwa tukimwona Mungu akituhudumia kwa namna ya kipekee sana. Tumemwona Bwana Yesu akituhudumia kwa namna ya kipekee mno. Tumeuona mkono wake ukiwaponya watu, ukiwaokoa watu. Na mimi nikualike mtu Nachingwea na vitongoji vyake, karibu uko muujiza wako ambao Mungu anaenda kukutumia, anaenda kukuhudumia. Karibu katika mkutano huu. Na ni shauku ya moyo wangu niombe kwa ajili ya watu ambao walikuwa wamepoteza amani na Mungu. Biblia inasema Yesu Kristo alivyokuja amekuwa mpatanishi kati yetu na Mungu. Na mimi ninataka nikaombe na wewe. Inawezekana ulikuwa umeanguka na kurudi nyuma, umekuwa huna amani na Mungu, na leo Bwana anasema na wewe, anataka arejeshe amani yako. Asubuhi ya leo ninataka uambatane pamoja na mimi. Sema sala hii nzuri ya maungamo. Sema, e Bwana Yesu, nimesikia neno lako, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unihurumie. Nimekutenda dhambi wewe peke yako, nikastahili hukumu yako. Ninaomba Bwana unihurumie. Ninaomba Baba unihurumie. Nilirudi nyuma Bwana, nilianguka kwenye uovu, nilianguka kwenye makosa, nilianguka kwenye dhambi. Ninaomba Bwana unihurumie. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ee Bwana Yesu, karibu ndani ya moyo wangu, uniongoze na kunitawala siku zote za maisha yangu. Karibu e Mungu wangu, katika jina la Yesu, amen. Mungu akubariki kwanza kwa kuokoka. Mungu akubariki kwa kumrudia Yesu. Mungu akubariki kwa kutubu. Mbinguni huwa kuna furaha kubwa sana kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja anapotubu. Kwa nikupongeze kwa tendo hili la kinabii ambalo umeamua kuchukua hatua. Kama ulikuwa huendi kanisani, tafuta kanisa lililo karibu na wewe, uende kumtafuta Mungu, ukamwombe Mungu. Tafuta kanisa lililo karibu na wewe, watu wanaokutanika kwenye maombi, watu wanaokutanika katika kujifunza neno la Mungu. Tafuta kanisa la namna hiyo, itakusaidia kuendelea kumjua Mungu na kukua kiroho. Ninataka nikaombe na mtu mmoja. Ninataka nikaombe na mtu mmoja asubuhi ya leo. Nataka nikaombe kwa ajili yako. Nataka nikaombe kwa ajili yako mpendwa wangu ambao umekuwa ukinifuatilia tangu mwanzo. Weka mkono wako kifuani napoenda kusema neno la kinabii kwa ajili yako. Mungu wangu na Baba yangu, uketie mahali pa juu palipoinuliwa kwenye kiti cha rehema. Baba, ninakushukuru sana kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye amekuamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Lakini pia ninakushukuru Mungu wa neema kwa ajili ya watoto wako. Nakushukuru kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye amekuwa akipita kwenye changamoto ya kutokuwa na amani kwenye familia yake. Amekuwa akipita kwenye changamoto ya kutokuwa na amani kwenye ndoa yake. Amekuwa akipita kutokuwa na amani katika huduma uliomwitia. Amekuwa akipita kwenye kutokuwa na amani hata ndani ya moyo wake yeye binafsi. Baba, ninamdhabihu mikononi mwako. Ninamwombea neema asubuhi ya leo. Baba, ninaomba ukampiganie. Mungu wa rehema, ninaomba ukamtetee. Ninaomba Bwana wangu na Mungu wangu ukamtetee. Ninaomba Jehova ukampiganie Bwana. Ninaomba nguvu zako Mungu zikawe juu yake, ukamrejeshee amani, ukamrejeshee amani, ukamrejeshee furaha, ukamrejeshee Mungu amani yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninamkabidhi mtoto wako huyu pia ambaye amekuwa ni dhaifu, ambaye amekuwa ni mgonjwa, na kwa sababu ya udhaifu huu ndani yake amejawa na stresi nyingi ndani yake, amejawa na msongo mkubwa wa mawazo. Tunamwombea asubuhi ya leo, ondoa Bwana, ondoa kwa jina la Yesu Kristo. Lakini Baba yangu na Mungu wangu, ninaomba ukasimame na watoto wako, ukawatetee Mungu wangu. Alhamisi ya leo nenda pamoja nao, wafunike na utukufu wako. Kila kazi ya mikono unaenda kuifanya Baba, ninaomba ikabarikiwe. Kila unachokifanya Mungu kikainuliwe. Kila unachoenda kukifanya Baba ukatukuzwe. Na mimi ninawadhabihu mikononi mwako. Nguvu yako Mungu ninaomba ikae pamoja nao. Lakini twajidhabihu mikononi mwako kwa ajili ya Alhamisi ya leo. Leo ni siku nzuri ya kwenda kukutumikia tena. Tunaomba Bwana utufundishe yaliyo mapenzi yako. Ninaomba Roho Mtakatifu tufundishe. Ninaomba Roho Mtakatifu tufundishe. Ninaomba Bwana utufundishe. Mungu wangu na Baba yangu, ninaomba utufundishe katika jina la Yesu Kristo. Nguvu zako Mungu zikatuatamie Bwana, ukatupe kushinda tena, ukatupe kushinda tena Kristo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wewe ukainuliwa Bwana. Ninaomba ufalme wako Mungu uwe juu yetu na ukayatimize yaliyo mapenzi yako katika siku nzuri ya Alhamisi ya leo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba yangu ninaomba, amen. Mpendwa mwana Mungu, kwanza nikutie moyo. Mungu wangu aliye hai akubariki sana, ukafanikiwa katika mambo yote katika siku yako njema ya Alhamisi ya leo. Mungu akakubariki mno na endelea kutufuatilia. Mimi ni mtumwa wa Kristo kwa kweli nisiyekuwa na faida Shagiro. Mungu wangu mwema na mwaminifu na akubariki.
Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu.